Ndiye aliyekuwa Muislamu wa kwanza hapa unapotuona ndani ya msikiti, na ndipo alipoanza kutangaza Uislamu akatutafuta sisi, maana nakumbuka tulianza kufanya dawa hapa miaka mingi nyuma huko, sisi hapa, mimi na Ustadh Said na wengine ambao wamesema hawapo hapa, ambao ni mwalimu wangu Ustadh Geshohe na wengineo. Tulikuwa tunatembea huku tunaweka spika huku kutangaza la ilaha illallah. Muislamu wa kipekee aliyekuwa ni yeye. Sawa. Alhamdulillah. Alhamdulillah waqafa wassalatu wassalamu ala almustafa wala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu wafuatiliaji wa mtandao wa Yusuf Da'wa, leo tuko katika mji wa Marina. Marina ni mbele ya mji wa Nairutia. Nadhani Marina iko Nyandarua County, Laikipia County. Tuko Laikipia County na leo tuko na simulizi ama tuko katika kikao cha simulizi za baadhi ya waliosilimu na sababu ambayo iliwafanya kuwa Waislamu. Na kila wakati mfuatiliaji huwa nakukumbusha kwamba mimi pia ni mmoja ya wale waliosilimu. Kabla ya kuwazungumzia wengine, huwa kwanza naweka sawa kwamba mimi ni miongoni na mmoja wa wale ambao walisilimu na wakashika dini ya Uislamu. Na leo niko na vijana kadha hapa katika mji wa Marina. Marina huku ni Central Laikipia, huko tumetembea kwa ajili ya la ilaha illallah. Huu ni msikiti ambao umejengwa miaka ya nyuma kidogo, baada ya dawa kufanyika kwa muda, watu wakawa wanaingia kwa Uislamu, na sasa hivi hii sehemu kuna zaidi ya familia 50 ambao wameingia kwa Uislamu baada ya kufanywa jitihada kubwa ya dawa, ambayo dawa ya area hii ilianzilishwa na mzee wetu ambaye pia ni daktari katika mji huu ambaye anaitwa Dr. Juma. Yeye ndiye mwanzilishi na ndiye aliyekuwa akitualika kufanya mihadhara katika maeneo haya akiwa Muislamu wa kipekee. Yaani alikuwa yeye ndiye Muislamu peke yake, ndiye mwanzilishi wa Uislamu katika maeneo haya. Na yote hii ni kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunamwombea Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya na nguvu, azidi kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, azidi kuhakikisha kwamba Uislamu umeenea katika maeneo haya. Daktari mwenyewe tutaweza kumsalimia ili pengine muweze kumjua. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ndiye ndugu yetu. Ningependa ueleze jina lako na pengine uwapatie Waislamu changamoto.
Niĩ njĩtagwo Abdullahi Juma Munuhe. Na niĩ ndaingĩrire Ũithĩramu gwa kahinda, onokorwo ndiaingĩrĩire gũkũ, na thutha wa kũingĩra Ũithĩramu nĩ ndokire gũkũ gwitũ na ngĩenda kwambĩrĩria ũhoro wa Ũithĩramu gũkũ, na nĩ ũndũ wa Ngai hau nĩ tũkinyĩte hau mwaigua mwerwo twĩna bamĩrĩ ta 50 iria cio cienyewe irĩ area ĩno handũ hatarĩ mũndũ ũngĩ tũkĩambĩrĩria wĩra ũyũ, no Ngai nĩ agĩtũrathimĩte na tũkambĩrĩria wĩra. Niĩ haswa ngĩingĩra Ũithĩramu ndaingĩrĩire hĩndĩ ĩmwe ndaikaraga na Aithĩramu, no rĩrĩ harĩ ciũria nyingĩ ndeyũragia thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa itahotaga gũcokeka, ta ũhoro wa gũkwĩrwo wa gũkorwo Ngai nĩ aciaraga, ta ũhoro wa gũkorwo Ngai nĩ arĩ mwana, ta ũhoro wa gũkorwo Ngai nĩ ithatũ. Maũndũ macio nĩ mathumbũraga mũno hĩndĩ ĩmwe, no hĩndĩ ĩmwe ndaikarania na Ithĩramu rĩ, nĩ ndeciririe na ngĩona wega gũthoma ũhoro wa ndini ya Ũithĩramu, na arĩ niĩ nderutagĩra wĩra ũcio wa gwĩthomithia kana gũthoma maũndũ macio ma ndini ya Ũithĩramu. Nĩ ndambĩrĩirie kwambĩrĩria gũthoma ibuku rĩakwa Rĩa Bible rĩrĩa ndathomaga, ngĩrĩambĩrĩria Genesis kinya mũico ngĩrĩkia. Ngĩcoka ngĩoya Quran taguo, na bahati njega rĩ, nĩ ndonire mbuku ya Kĩyahudi onayo ngĩthoma, na nĩyo ndarealize thĩinĩ wa nyũmba ya Ibrahim ĩkoragwo na ndini ithatũ: Judaism, Christianity na Uislamu. Na ngĩ make an informed choice, ngĩtuĩka Mũithĩramu. Rĩtwa Ithĩramu riugĩte gwathĩkĩra Ngai. Kuma hau ũguo rĩ, nĩrĩo ndetĩkĩrie Ngai ũmwe na ngĩtiga ũhoro wa Ngai ithatũ, na kuma hau ngĩambĩrĩria kĩrĩa gũtũmĩra, yani gwĩta andũ arĩa angĩ harĩ rĩtwa-inĩ rĩrĩ inene rĩa Ngai ũmwe. Rĩu rĩrĩa ndokire gũkũ, nĩ ndambĩrĩirie gũthiũrũrũka na ngĩtaga andũ, no matiendaga kũigua. Na rĩu anake amwe aya marĩ haha thĩinĩ wa haha gĩkundi gĩkĩ na andũ angĩ matarĩ ho, nĩ twathiũrũrũkaga matũra maya tũkĩhunjagia, na bahati njega tũkĩgĩa na andũ magwĩtĩkĩra kũingĩra Ũithĩramu. Amwe tũkĩmatwara magĩthoma ndini, na Ngai njega rĩu mena ndini na marĩ kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na arĩa angĩ rĩu tũkĩnao gũkũ arĩa marathiĩ na mbere na gũtũria rĩtwa rĩrĩkũ, rĩtwa rĩrĩ. Niĩ ngĩmwĩra, no ndĩmwĩrire atĩ niĩ rĩrĩa ndarĩkirie gũthoma thĩinĩ wa mabuku ũhoro wa ndini rĩ, ndekorire ta mũndũ wĩ kĩwanja kĩa mũbira, na ngĩkora niĩ ndirĩ rifari, ona ndirĩ linesman, ona ndirĩ mũhũri wa kĩrĩa wa rũhĩ, na ndirĩ mũhũri wa mũbira. Hai.
Yani ndwarĩ harĩa warĩ.
Ĩĩ, ngĩona kaba ngorwo ndĩ kĩrĩa njingĩre tuĩ ũithĩramu-inĩ, narĩ ngorwo ndĩ mũhũri wa rũhĩ magĩtwo ngetĩka, tondũ ngagĩtĩka kĩ? Tondũ rĩu ndarora thĩinĩ wa ndini ĩrĩa ndarĩ thĩinĩ wa Ũkristo, kwa ndeto cia ma, arata aitũ nĩ morĩte no matiũĩ nĩ morĩte. Okorwo nĩ ta Ũyahudi, nĩ arakarĩre nĩ Ngai na matiũĩ nĩ arakarĩre.
Na rĩu wacirimire mwaka ũrĩkũ?
Mwaka wa 1986 thĩinĩ wa itũra rĩa Moyale. No ndikuo ndarutaga wĩra, ndarutaga wĩra thibitarĩ ya Moyale Hospital, ngĩcoka ngĩikũrũka.
1986.
Ĩĩ, nĩyo ndacokire ngĩthiĩ kĩrĩa Machakos, na ngĩcoka ngĩreo PGH ya Nyĩrĩ. From there rĩu nĩrĩo ndagĩcokire gũka gũkũ, na nĩrĩo ndambĩrĩirie ũhoro wa ndini ya Ũithĩramu gũkũ.
Na famĩlĩ yaku rĩ, othe nĩ aithĩramu ka kũrĩ angĩ matetĩkĩrire gũgũbuata?
Arĩa tũciarĩtwo nao gũtirĩ mũndũ wa wetĩkĩrire gũtuĩka mũithĩramu no niĩ.
No we famĩlĩ yaku, nyũmba yaku, othe nĩ aithĩramu?
Nĩ aithĩramu, ciana ciakwa.
Kwa wale ambao hawaelewi, hiyo ni lugha ya nyumbani, lugha original kutoka hapa kwetu, tuko kaunti ya Laikipia. Ukisikia hiyo lugha elewa kwamba tuko nyumbani. Hapa ni Laikipia County. Huyo ni Dr. Juma amesema kwanza, kitu cha kwanza yeye alikuwa amechanganyikiwa kabla ya kuwa Muislamu, na kwa sababu alifanya kazi na Waislamu akiwa katika hospitali kuu ya Moyale, aliamua kutafuta Uislamu na kujua habari za Uislamu, na alijitafutia mwenyewe. Na katika kutafuta Uislamu anasema pia alipata kitabu cha Uyahudi ama cha Mayahudi cha Judaism, akaamua pia kuingia deep katika dini ya Judaism, na ndipo akagundua kwamba katika uzao wa Ibrahimu kuna dini tatu ambazo zimetokana pale. Moja ni dini ya Uislamu, ya pili ni dini ya Kiyahudi, ya tatu ni dini ya Ukristo. Lakini alipoangalia hizi dini mbili ya Kiyahudi na Kikristo, akaona hatoshei. Na alipoangalia katika hizi dini zote akaona yeye kwanza yuko kwa uwanja wa mpira, na juu yuko ndani ya uwanja ya mpira, yeye sio shabiki, sio rifali na sio mchezaji. Akaona hayuko popote, amechanganyikiwa. Ndipo akachukua uamuzi, akaona at least afadhali aingie katika Uislamu, awe tu wa kuchagilia, yani wa kupiga makofi. Na ndipo alisilimu mwaka wa 86, 1986.
Wakati huo wengi ambao wanatazama hapa hawajazaliwa na wengine wamezaliwa bado watoto wadogo. Ndipo aliposilimu daktari na akiwa Muislamu pale Moyale, akahamishwa akapelekwa hospitali kuu ya Machakos, kisha akaletwa hospitali kuu ya Nyeri PGH, yani Provincial Hospital, na baadaye akaletwa hospitali ya hapa kwao nyumbani ambapo ni Nairutia, na akawa yeye bado yuasoma Uislamu, na mwisho akaanza harakati za kutembea kutangazia watu wa area Uislamu. Ndiye aliyekuwa Muislamu wa kwanza hapa unapotuona ndani ya msikiti, na ndipo alipoanza kutangaza Uislamu akatutafuta sisi, maana nakumbuka tulianza kufanya dawa hapa miaka mingi nyuma huko, sisi hapa, mimi na Ustadh Said na wengine ambao wamesema hawapo hapa, ambao ni mwalimu wangu Ustadh Geshohe na wengineo. Tulikuwa tunatembea huku tunaweka spika huku kutangaza la ilaha illallah. Muislamu wa kipekee aliyekuwa ni yeye, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala leo tuko katika msikiti ambao huu msikiti kwa uwezo wa Allah tutasema ni juhudi ya daktari akisaidiana na wale tuliosaidiana nao insha Allah, na mpaka ikafikia hapo watu wakawa Waislamu. Sasa hivi Waislamu kama ninavyodokezewa na daktari na vile tumeona pia msikitini katika Ijumaa hapa, wamezidi familia ya watu 50. Familia 50 zimeingia katika Uislamu. Takbiri! Hii yote ni kwa ajili ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, na ndipo tunamuombea daktari wetu hapa ambaye pia ni mzee wetu, ni kama baba yetu pia. Mwenyezi Mungu amjalie afya na nguvu, tuzidi kuona kazi ya Allah ikiendelea. Huyu anaposema amesilimu, unajua watu huona kama wanaosilimu ni watu wajinga. Ni daktari mkuu, sio kwamba ni mtu hivi hivi, ni mtu msomi. Ukimsikiliza ametembea nchi nyingi katika jamhuri, katika hii dunia. Sijui daktari umetembea nchi ngapi katika Kenya yetu, katika dunia yetu?
Nimesema nitembea katabika karibu nchi 13.
Naam.
East and Central Africa hakuna nchi sijatembelea.
Naam.
Meja Rwanda, Burundi, Sudan, Congo, Ethiopia, Zambia, nini Saudi Arabia. Hizi nchi zote nimetembea.
Naam.
Na sijatembea kwa sababu ya biashara, bali nimetembea kwa sababu ya hii kalima la ilaha illa Allah, kufikisha wanadamu.
Naam.
Pamoja na kufikisha kwetu, ninahitajika kupeleka katika ulimwengu wote.
Naam. So kama ni kutembea, ametembea. So sio kwamba wanaoingia Uislamu ni watu hawajielewi, wanaingia watu ambao wanajielewa. Na mpaka sasa yeye ni daktari ambaye yuko kazini, bado hajalitaya, yuko katika kutibu watu, na hiyo ni neema nyingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyomjalia. Kwa hivyo mpaka sasa ni daktari katika hospitali zetu. Mwisho alikuwa Provincial General Hospital, sasa yuko katika hospitali ya hapa Nairutia, na kama nilivyosema tunamuombea afya na nguvu zaidi. Na familia yake, yani wake wa kuzaa wale amezaa, mke wake na watoto wake wote ni Waislamu. Hakuna asiyekuwa Muislamu, na wote wameshikilia dini ya Uislamu mpaka sasa hii. Na nadhani hapa tuko na kijana wake ambaye nadhani ni last born.
Anaitwa Abdulaziz.
Abdulaziz, salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali yako?
Poa.
Kijana, uko na miaka ngapi saa hii?
Saa hii 15. 15.
15. Kijana, kwa sasa unasomea wapi?
Al-Falah.
Al-Falah. Unasoma Uislamu?
Nasoma Islamu.
Ndio. Na unasoma elimu ya dunia pia?
Nasoma elimu ya dunia.
So bado uko madarasa wewe?
Niko bado madarasa huko Nyeri.
Unaendeleza. Uislamu unauona vipi?
Iko poa, mwenye ajui Islamu.
Ndio.
Inabidi watu tuwafikishie.
Naam.
La ilaha illallah Muhammad Rasulullah.
Naam. Huyo ni kijana wa daktari ambaye ni last born. Wengine ni wakubwa.
Wametawanyika katika ardhi katika kutafuta riziki ambayo ni riziki za halali, na hawajatawanyika wakiwa dini nyingine, wako katika Uislamu, na tunaombea Mwenyezi Mungu awalinde na awadumishe katika Uislamu. Maana wengine tukifanya dawa huku walikuwa ni watoto wadogo, lakini sasa tunasikia ni watu wakubwa wana wako katika kazi kubwa kubwa katika hii dunia, katika njia ya kutafuta riziki ambazo ni za halali. Tunawaombea baraka popote walipo na Mwenyezi Mungu awalinde. Hapa tuko na kijana hapa. Habari yako ndugu?
Mzuri sana.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani kaka yangu?
Abdullahi Bogwa.
Eh?
Abdullahi Bogwa.
Abdullahi Bogwa. Abdullahi Bogwa, ulisilimu lini?
Nisilimu kama mwezi mmoja uliopita hivi.
Mwezi mmoja uliopita. Abdullahi, nini ilikupendesha katika Uislamu?
Katika Uislamu, najua nimeishi Nyeri sana.
Naam.
Na kuliko na Uislamu sana niko naishi Majengo.
Naam.
Na niko naona Waislamu si watu wabaya sana.
Naam.
Juu niko nasikia wakihubiri, nasema siku moja ningependa tu nisilimu Uislamu.
Naam. Na kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaenda kanisa?
Ndio, niko naenda kanisani lakini siko nafurahishwa ni kanisa ya Ukristo sana hivi ile.
Ulikuwa unaenda kanisa gani?
Niko naenda CFF.
CFF. We. Ndugu msikilizaji na mfuatiliaji, kila tunapotembea utasikia makubwa. Sasa hiyo ni kanisa nyingine mimi sijawahi kuiona, inaitwa CFF. Ndugu zangu wa Kristo bana, tokeni huko. Sasa Yesu atakuwaje akija dunia? Ataenda gani? Leo kuna CFF, PAG, CPK, CCM, ataenda ipi? Tuhameni huko. Hiyo CFF iko wapi?
Iko hapa Mahiga Meru hapa.
Eh?
Iko hapa Mahiga Meru na pia iko Nyeri huko.
Mahiga Meru. Mahiga Meru ni hapa mbele ya Nairutia.
Ndio.
Anasema hiyo CFF iko Mahiga Meru. Kule kwetu Githurai sijaiona. So CFF ni mpya, iko huku Mahiga Meru. We, subhanallah. Madini haya ya Kikristo yatatuonesha balaa. So uliamua mwenyewe kufuata?
Ndio niliamua kwa sababu Ukristo unaweza ona mwanamke kana hubiri lakini kamevalia nguo ambayo ni refu pale.
Naam.
Afu si kanavalia ile miniskirt pale, unaona?
Naam.
Kanajichanganya changanya, unaona? Sasa nikaona huwezi ona Muislamu malaya pale.
Naam.
Nikafuata Uislamu sasa.
Na unajisikiaje ukiwa Muislamu?
Nakajisikia niko poa, mimi niko.
Na baada ya kusilimu, familia yako wanasemaje?
Yeah. Ila hawasemi kitu, ila ni mimi tu Muislamu huko.
Wewe Muislamu peke yako.
Ndio.
So baba, mama, madugu wote sio Waislamu.
Wote sio Waislamu, ni Wakristo.
Lakini hawana shida na wewe.
Hawana shida na mimi.
Sawa sawa, na mimi nakupongeza na kuomba uzidi kufuatilia Uislamu. Hapa kuna imamu, si ndio?
Ndio.
Mnahakikisha mnamuona, atawaelimisha. Hii ni kitabu ya sala. Kama kuna mahala uelewi nini ama pia mnakuja unamuuliza ustadhi, maana hapa kuna imamu wa msikiti, si ndio?
Naam, naam.
Uzuri mmebahatika, hapa kuna paka imamu katika msikiti huu ambaye ni ustadhi. Sawa? Kijana mdogo unaitwa nani?
Muhammad Gashoe.
Muhammad Gashoe. Kwa ana atia?
Tena.
Gashoe, wewe na miaka igana?
14.
Uko na 14 years. Umesilimu lini?
Miaka 2 zilizopita.
Miaka 2 iliyopita. Unaendeleaje katika Uislamu?
Vizuri.
Ulikuwaga unaenda kanisa gani? Ama uko unaenda?
Kwa naenda kanisa.
Au ACK.
ACK.
Baada ya kusilimu, maana naona uliingia katika Uislamu ukiwa kijana mdogo, ikiwa uko 14 umeingia na 12. Baada ya wewe kuingia kwa Uislamu, familia yako wanasemaje ama walisemaje? Wazazi, baba, mama, ndugu wanasemaje?
Nisema.
Mauga atia? Kuri undu maugire?
Ah.
Eh? Matirĩ na thĩna nawe. Koguo we bado nimetĩkĩririe ũbuate dini ya Gĩithĩramu. Kijana anasema family haikumletea shida, ilimkubalia kabisa afuate Uislamu katika hiyo miaka. So naona kwamba hii area sio area baya, daktari. Ikiwa kijana ataingia kwa Uislamu na wazazi hawana shida, Hakuna problem, unaruhusiwa ufuate dini yako, wao wafuate dini yao, sio elia baya. Na huenda hivi karibuni hata sasa itabidi watakuwa Waislamu wengi na tutaweza kuongeza hii msikiti itakuwa kubwa kabisa. Habari gani? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Abdi Karim Geshoke.
Abdul Karim Geshoke. Abdul Karim Geshoke. Umesilimu mwaka gani?
Mwaka huu.
Mwaka huu. Mwezi wa ngapi hivi?
Watano.
Kwa hivyo wewe umesilimu na corona.
Yeah.
Okay, mashaallah. Kipi kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa dini gani?
PCA.
PCEA. Hiyo ndio iko huku sana. Na ni nini ilikufanya mpaka ukaachana na PCEA ukawa Muislamu?
Nilikuwa na watch Horizon TV.
Na.
Hiyo ndo ilinivutia sana.
Na.
Tena unajua Biblia iko imesema mwanamke hastahili kuombesha wakati mwanaume yupo.
Ndio.
Lakini ulikuwa unakuta Mkristo, kwa Kristo mwanamke anaombesha.
Ndio.
So wafuate Biblia venye inasema, wanafanya venye wanataka.
So hiyo ikakuvutia sana na pia kuangalia Horizon TV.
Yeah.
Ikakubidi moja kwa moja ukaamua kuwa Muislamu. Na wewe ulipokuwa Muislamu kuna changamoto yoyote umepata kwa family?
Mzazi
Anasemaje?
alikuwa ameniambia si poa, si nzuri, lakini mimi nikamwambia siwezi rudi nyuma.
Naam. Alikuwa anakuambia ubaya wa Uislamu ni nini?
Hakuwa ananiambia, aliniambia ati nitajionea, nikamwambia yenyewe nitapatana nayo. Mimi naendelea tu na Uislamu.
Oh, so alikutisha tu, alikuambia tu wewe utajionea, utakutana, utaona moto. Basi mimi nakwambia Uislamu ni amani, ni dini nzuri, na kila unapokaa unajionea mabaya ama mazuri.
Sasa najionea mazuri.
Kwa hivyo alidhani utaona mabaya, kumbe unaona Hata naye Mungu amuongoze, amjalie aone uzuri kwako pia na yeye aongozwe, si ndio?
mazuri. Ndio.
Kwa hivyo wewe pale huko umekita mizizi, huwezi rudi nyuma.
Siwezi rudi.
Karibu sana katika Uislamu. Na kitabu ya sala umepatana nayo wewe? Uko nayo, na pia hapa mnasoma na ustadhi, si ndio?
Eh.
Mfanye bidii muelimike zaidi. Na pia madarasa zikifunguliwa, kama kuna vijana wanataka kusoma nje, tunaweza fahamishwa, tunaweza kuwapeleka Darul Qur'ani nalo pale, wanasomaga miezi 3, alafu akionekana ni mzuri kidogo tena anaongeza anasoma miezi 6. So ikiwa watakuwa tayari shule madrasa zikifunguliwa, mtanifahamisha, mimi napata nafasi pale, napewa nafasi zozote ninazozihitaji, na wanasoma vizuri kidogo, pia wanakuwa na utulivu zaidi ya kikabala pale, wanakuwa na utulivu zaidi. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Ndugu yangu naitwa nani?
Isa Gakuru. Isa Gakuru Maina.
Isa Gakuru Maina. Kama unavyosikia hapa tumekuambia ni Laikipia County, hapa ni nyumbani. Haha niĩ ndĩ mũciĩ, ndĩ gũkũ ndĩ mũciĩ. Gakuru, umekuwa Muislamu lini?
2014.
2014. Kabla ulikuwa dini gani?
Siku nilikuwa kafiri tu. Siku
Ulikuwa kafiri tu, ulikuwa unaenda popote. So baada ya kukaa katika ukafiri, nini likufanya ukaona wacha niingie Uislamu? Kipi kilikupendeza katika dini?
Baba kwanza aliingia katika Uislamu.
Baba ndiye alitangulia. Aliingia lini?
Aliingia kitambo.
Aliingia kitambo. Kwa hivyo baba yako ni Muislamu. Takbiri. Alipoingia katika Uislamu ikawaje?
Akatuambia Uislamu ni mzuri.
Naam.
Na nami nilikuwa nataka kuingia.
Naam.
Tukahudhuria hapa.
Oh, niwendaga kuingira. Ikukubidi nawe ufuate ithe waku.
No ndendaga.
No wendaga. Na kando nawe kũrĩ ũngĩ thĩinĩ wa family wacirimire thutha wa mũthee gũcirimu?
Eh.
Oh.
Brother zangu.
Uko na brother wangapi?
Sita.
Wote waliingia katika Uislamu?
Hapana.
Aha. Waliingia wangapi?
Watatu.
So mko wangapi sasa katika Uislamu mabrother?
Watatu, watatu hadi mimi.
Oh, watatu hadi wewe. So waliingia wengine wawili na wewe mkawa watatu. So vijana watatu wamefuata baba, watatu ndio bado hawajakuwa Waislamu. Na mama yuko? Na mama anasema nini kuhusiana na Uislamu?
Ni mzuri.
So ukiangalia unaona hata mama atakuja. Mungu amuongoze, tuseme amini. Kwa hivyo tunamwombea pia baba, mama pia aongozwe na hao vijana wengine wenu watatu. Muwavutie, umaguchirie, umelekeni yale dini ya Uislamu, ndio dini ya Ama, ndio dini ya Nafi, ndio dini ya Musa. So unaona? Tuwakaribishe katika Uislamu na tuwaoneshe tabia nzuri katika Uislamu ili waingie katika Uislamu. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana na tunawakaribisha nyote katika Uislamu, na wale ambao sio Waislamu pia na nyinyi muwafikishie, muambie karibuni katika Uislamu. Kwa hivyo ndugu mfuatiliaji wa simulizi za baadhi ya waliosilimu, leo tuko Marina. Hapa Marina ni Laikipia County. Mbele yetu kidogo kuna mji unaitwa Nairutia ambao uko katika Nyeri County. Tumetembea msafara huu wote kwa ajili ya la ilaha illallah, na tunashukuru sana kwa wote wanaofuatilia. Na baada ya kutoka hapa tutaingia dawa mitaani pia, kwani tumekuja kwa ajili ya dawa, lazima tutembee pia kufikisha la ilaha illallah. Kwa hayo machache tuomba Mwenyezi Mungu atujalie kuwa ni wenye kusikia haki kuwa ni haki na tukaweza kufuata, na tuwe ni wenye kuona batili kuwa ni batili na tukaweza kuiepuka. Tunamuomba Mwenyezi Mungu baraka kwa Waislamu wote walio katika mji huu. Kama kuna kheri iko bali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke bali. Tunamuomba Mwenyezi Mungu aongoze walioko katika mji huu ambao hawajakuwa Waislamu katika dini tukufu ya Uislamu. Wale wenye kuchukia Uislamu, Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapate kuupenda Uislamu. Na wanaotufuatilia tunawaombea baraka. Kila ambaye anatufuatilia kila nyanja ya dunia, Mwenyezi Mungu ambariki, afungulie milango ya riziki. Kama ni Muislamu, Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalal, Mwenyezi Mungu mfalme mwenye nguvu, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vilivyomo baina yake kwa haki, hakuzaa wala hakuzaliwa, na wala yeye Mwenyezi Mungu hana mfano wa kiumbe chochote. Mwanzo kabisa nawahusia na kuhusia nafsi yangu kuhusiana na jambo kubwa kabisa, jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani wameshafaulu wale wenye kumcha Mwenyezi Mungu, na hakuna zawadi iliyo bora ya kumfikia Allah Jalla Jalal kama zawadi ya uchaji Mungu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tukatihi wala tamutuna illa wa antum muslimun. Allah anasema, enyi mlioamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, mcheni Mwenyezi Mungu haki ya kumcha, na wala msife ila mfe mkiwa katika dini, na dini yenyewe iwe ni dini ya Uislamu. Kwa hivyo Uislamu ni neema, na mtu yoyote ambaye amejaliwa dini na dini ikawa ni dini ya Uislamu anafaa mshukuru Mwenyezi Mungu japo kwa uchache, aseme alhamdulillahi rabbil alamin, kwani hakuna neema Iliyopita neema ya mja kujaliwa dini na dini ikawa dini ya Kiislamu. Allah anasema wa amma bi ni'mati rabbika fahadith, tuhadithie neema zetu, neema ambazo umepewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuhadithie. Na ndugu zangu, hakuna neema iliyopita neema ya Kiislamu, neema ya dini ya Uislamu. Dini imeshinda mali. Najua mwingine anajua kwamba neema ni ile akiwa na pesa, ako na gari, ako na nyumba nzuri. Ndio, hizo ni katika neema, lakini neema kubwa ambayo mwanadamu atajaliwa duniani na ikawa imepita neema zote ni neema ya Uislamu. Leo utajiona uko dhaifu, lakini sisi wote ambao tuko katika huu msikiti tuko bora zaidi kuliko wale unasikia marais wakubwa wakubwa katika nchi ambao hawakupata dini ya Uislamu. Wale ndio maskini. Sisi sio maskini. Ikiwa wewe umepata dini ya Uislamu, wewe sio maskini, wewe ni tajiri mkubwa. Unafaa kutangaza hiyo neema yako, neema ya Uislamu. Sio unakaa unaona mtu anapita na Range Rover unasema mashaallah, yule ameneemeshwa sana, na pengine ni kafiri, hana dini. Unatamani kupata ile Range Rover, lakini wewe umepewa zaidi ya Range Rover. Allah amekupa dini na dini akakupa dini ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yabtaghi ghaira islama dina falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati minal khasirin. Ikiwa utataka dini nayo hiyo dini ikawa sio dini ya Kiislamu, haitokubaliwa kwako. Ũngĩenda dini na dini ĩkorwo ti dini ya Gĩithĩramu, ndĩgetĩkĩrwo kũrĩ we. Wa huwa fil akhirati minal khasirin, na mũthenya wa kĩama ũgakorwo na hathara nene mũno. Kwa hivyo hakuna faida imepita faida ya mja kujaliwa dini na dini ikawa ni Uislamu. Hii ndio neema kubwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutusimulia katika mafuhumu ya aya ya 30 katika sura ya 30 inaitwa Suratul Rum. Allah anasema kwamba uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa, ndilo umbile ambalo Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu. Kumbe watu hawakuumbwa hivi hivi, watu wameumbiwa katika umbile la dini, nayo dini yenyewe ama umbile lenyewe ni dini ya Uislamu. Kila mtu leo, hata walioko huko nje wanaosikiza vipaza sauti, awe ni reverend, awe Mkristo kaokoka, awe ni nani, sote maadamu tuko into bracket katika neno la nas, wanadamu sote tumeumbwa katika dini ya Uislamu. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Kuna mtu alizaliwa Mkristo ama baniani? Wote hata wale wanaenda makanisani wamezaliwa wakiwa Waislamu. Baba zao ama familia zao ndio huwafanya kuwa Wakristo, kufanya wengine kuwa baniani na kufanya wengine kukosa dini. Lakini sote tumezaliwa katika maumbile ya dini ya Uislamu. Wanasayansi walifuatilia sana hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakataka kujua uhakika wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema kila mtoto anapozaliwa anazaliwa akiwa Muislamu. Mzazi wake ndiye anamfanya Mnasara ama anamfanya Myahudi. Ikawa walifanya check up katika moyo wa mtoto mdogo, Wakakuta katika moyo wa mtoto kuna maandishi yanayosomeka ya Kiarabu ambayo ni la ilaha ila Allah ama ila Allah. Katika moyo wa mtoto mdogo walikuta kwamba kuna maandishi ya Kiarabu yanayosomeka ambayo ni kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Kila mtoto anazaliwa akiwa katika himaya ama akiwa katika dini ya Uislamu. Na leo ukitaka kujua kwamba kila mwanadamu ameumbwa katika maumbile ya dini ya Kiislamu, kwa mfano, ikiwa wewe bavu zako zinaonekana, chukua karatasi nyeupe, paka wino, alafu guzisha bavu zako, itatoa maandishi ya Kiarabu. Bavu yenyewe inatoa maandishi ya Kiarabu ambayo ni la ilaha illallah. Uwe wewe ni Mkristo, uwe ni nani, hayo maandishi yanatoka katika ubavu wako ambayo yanasoma hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Allah. Maumbile ya Uislamu iko wazi. Tena zawadi kubwa ambayo inahakikishia mwanadamu kwamba ameumbwa akiwa Muislamu, akili. Hii akili muhimu sana. Akili ndiyo kwanza mashine ambayo Mwenyezi Mungu ameimonita akaweka mfumo kamili wa maisha ya mwanadamu ambao ni Uislamu. Leo hata ukisema uongo, akili yako inakataa. Leo kuna baniani wanaoabudu ng'ombe, wanasema ng'ombe ni Mungu, lakini kukiharibika, akipata maradhi ama akiwa katika shida fulani, unasikia analilia Mungu wa mbingu na ardhi, kwa sababu akili yake inakataa kabisa ng'ombe kuwa Mungu. Ni yule tu ukaidi wa mwanadamu. Na leo ikiwa mtu atatumia akili zake vile inavyofaa, hawezi kuwa Mkristo ama akawa dini nyingine. Ukitumia akili yako yaku ũrĩa kwagĩrĩire, ukitumia akili yako vile kunavyofaa, hauwezi kufuata dini nyingine isipokuwa utafuata dini ya Uislamu, kwa sababu akili inaongoza mtu katika haki. Leo ukiangalia dunia ya sasa, kuna ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, wengine wanasema Mungu ni watatu, lakini akitumia akili yake ile hesabu inakataa, kwa sababu akili haikubali utatu. Akili imeumbwa katika njia ya kumkubali Mungu wa kipekee, Mungu mmoja. Leo atakwambia, kuna mtu atakwambia kwamba Nabii Isa ni Mungu, lakini akili yake itakataa. Kwa maana ukimuuliza Mungu anazaliwa, unakuta anachanganyikiwa kabisa, kwa sababu akili haikubali Mungu wa kuzaliwa. Kumaanisha hii akili imeumbwa katika kumtambua Mungu wa haki. Ndio Allah anasema ndani ya Qur'ani, anasema katika Suratul Imran, anasema kwamba alladhina, yani anasema kwamba kuna yani katika maumbile ya Mwenyezi Mungu, maumbile ya mbingu na ardhi ya Mwenyezi Mungu, yani usiku ukiingia usiku, mchana unatoweka, mchana ukiingia usiku unatoweka. Ni dalili kwamba kuna Mwenyezi Mungu kwa watu ni ulil albab, kwa watu wenye akili. Yaani ukitumia akili zako utaweza kutambua kwamba kuna Mungu wa kweli. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Kwanza Mwenyezi Mungu anasema Kuna watu wanamkumbuka usiku, kisha wanasema Mwenyezi Mungu hukuumba hizi bure. Wanafikiria umbo la mbingu la ardhi, wanasema subhana, yani Mwenyezi Mungu hukuumba hizi bure, tuepushe na moto wa Jahannam. Kisha anasema inna fi khalqi samawati wal ardhi wa ikhtilafi al-layli wan nahari la ayati li ulil albab. Yani usiku unapoingia mchana unatoweka, na mchana unapoingia usiku unatoweka. Ni dalili kwamba kuna Mungu mmoja wa kipekee kwa watu wenye akili. Ũmũthĩ mũndũ angĩkwĩra ndũgatũmĩre hakiri nĩ gũkũruma arakũruma, hiyo ni matusi. Mtu akikwambia usitumie akili zako amekutusi. Ni kama kukuita mwenda wazimu, kwa sababu akili ni kiungo kizuri ambacho Mwenyezi Mungu amekiumba katika njia ya kumtambua yeye Mungu wa kipekee. Ndio nakuta wasiokuwa na akili hawaandikiwi mema wala mabaya, kwa sababu ashakuwa mwenda wazimu, hana akili. Akili ndiyo zawadi kubwa ambayo mwanadamu amepewa, ambayo hiyo zawadi akiitumia vizuri anaweza kutambua dini ya kweli. Na ndio sisi tunasema mtu asiyetambua Uislamu kuwa ni haki, kidogo tutaona kwamba ako na upungufu kidogo, kwa sababu ukitumia akili zako vizuri hauwezi kufuata dini nyingine isipokuwa dini ya Uislamu. Ndio dini Allah anaisifu ndani ya Qur'ani, anasema ndio dini ya haki. Na leo maana wengi katika maeneo haya ni wa kuingia katika dini. Tunawahusia kushikamana na dini ya Uislamu, kwa sababu hakuna dini iliyo bora kuliko dini ya Uislamu. Na kama wewe umekuwa Muislamu, shukuru Mwenyezi Mungu na ufanye bidii kuufahamu Uislamu zaidi, kwa sababu Uislamu ni raha. Leo ikiwa wewe ulikuwa Mkristo ukawa Muislamu, vile unazidi kujua Uislamu ndivyo unazidi kujiona ulikuwa mjinga sana kabla ya kujua Uislamu. Kwa sababu wengine kama sisi tuliotoka katika Ukristo tukawa Waislamu, huwa tunauliza mbona hatukujua huu Uislamu mwanzo, ilikuwaje? Yaani unatamani angalau ungeingia ndani ya Uislamu kabla hapo nyuma, kwa raha ambayo unaipata kwa kujua Uislamu. Kabla ukiwa katika dini za ushirikina unaabudu binadamu badala ya Mungu. Saa hii unakuwa Muislamu unajichukia sana, unaona kwani nilikuwa pumbavu ya aina gani? Nilikuwa nikiabudu binadamu, nikisema binadamu anastahili kuabudiwa badala ya Mwenyezi Mungu. Wallahi unaona kwamba Uislamu ni neema, na hakuna neema iliyopita neema ya Uislamu. Angalia walioingia Uislamu mwanzo, na bado Uislamu bado kabla ya kuwa ni neema una mitihani yake. Maana kuna wengine anafikiria akiwa Muislamu kuna peanao mapesa, hususan wanaosikiliza huko nje. Mtu anadhani akiwa Muislamu atatajirika. Ũngĩtuĩka Muislamu andũ acio marĩ mbia, ũngĩtuĩka Muislamu nĩ watonga. Hatukuahidi ukija kwa Uislamu utakuwa tajiri, ndugu yangu. Utajiri ni riziki ambayo Mwenyezi Mungu amekuandikia, uwe Muislamu na usiwe Muislamu, kama amekuandikia utaipata tu. Pesa kama Mwenyezi Mungu ameandika utapata pesa, uwe Muislamu uwe wewe si Muislamu utapata. Baniani wangapi matajiri hapa Kenya? Wako na mali mingi tu. Sio usifikirie utakuja uwe Muislamu upate mapesa mingi. Hizi ni katika nini porojo ambazo huwa zinaenea katika mitaa. Ai ucio no ngari murehe. Oh, kama atu kama Islamu. Ai, no haya ni kitu ahetwo, kuna kitu amepewa.
Uislamu hauna kitu ya kupeana. Uislamu kile ambacho unahakikishiwa ukistahamili ni pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, janna ambayo ni bora kuliko hizi mali za dunia. Maidakum yanfadu wa maindalahi baki, tulizo nazo hapa duniani zitaisha, magari yatakwisha, majumba yatakwisha, tutayaacha hapa duniani. Hakuna kitu kama hizi mali za dunia hatutaenda nazo mahala. Kile ambacho utakuwa umekiwekeza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hicho ndicho utakachobakisha, na ni amali zako zilizo bora, hizo ndizo ambazo utaondoka nazo. Unaweza kuingia katika Uislamu, mitihani ikakusukuma ndugu yangu, ukawa Muislamu ukakosa mpaka riziki ya kutia mdomoni, na ni mtihani wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anakupima one imani yako, kipi kimekuleta katika Uislamu. Mwingine amekosa ugali, anasema kutoka niwe Muislamu siku hizi hata na shida na njaa. Uislamu ni shida. Wewe unafikiria unaingia kwa Uislamu kule nyama? Unaweza kuingia kwa Uislamu ukose hiyo chakula. So lazima ukuwa Muislamu uwe tayari kupata misukosuko ya aina yoyote, uwe tayari kupata mitihani ya kila aina. Na kwa kawaida baada ya dhiki ni faraja. Allah anasema kwamba kila penye uzito pana wepesi wake. Kila penye uzito ukipata mitihani, jua baada yake utapata faraja, utapata utulivu. Ndivyo ulivyo Uislamu. Angalia masahaba radhiallahu anhu, leo wanatajwa mbele zetu, unasikia anatajwa Abubakar, kila mmoja anasema radhiallahu anhu. Wale masahaba hawakuwa tofauti na sisi, walikuwa ni binadamu kama sisi, ila wao walikuwa wastahamilifu na walikuwa wako tayari kwa lolote katika hii dini ya Uislamu. Mtu ameingia katika Uislamu kimoja bila kurejea nyuma, ako tayari kufanya lolote kwa ajili ya Uislamu. Na ninaposema lolote ni kwamba ako tayari kupata shida, kuteswa. Angalia sahaba huyu maarufu sana Bilal bin Rabah, ambaye alikuwa ni muadhini wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad alikuwa na muadhini wawili, mmoja alikuwa Bilal bin Rabah, yule mwingine alikuwa ni yule sahaba kipofu. Mmoja alikuwa anaadhini adhani ya kwanza, alikuwa ni yule sahaba aliyekuwa kipofu. Adhani ya pili ilikuwa inaadhiniwa na Bilal. Ikiadhiniwa adhani ya pili, inajulikana sasa ni kuelekea msikitini katika salatu fajri ama salatu subuhi. Bilal ana historia kubwa sana. Alikuwa ni mtumwa. Nimetangulia kutaja Abubakar Siddiq. Abubakar ndiye aliyemnunua Bilal bin Rabah, ndiye aliyemtoa katika utumwa wakati anasurutishwa na bosi wake amkatae Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatae Mungu wa kweli. Bilali akawa akisema ahad ahad, huku Bilali amevuliwa nguo zake, ako katika jangwa la Maka, jua kali, anawekelewa mawe ya nai, anaambiwa kataa Mungu mmoja, kataa Mungu mmoja, sema Lata, Uza na Manata. Maana Waarabu wakati ule wako na miungu 360, wakiwa na miungu watatu wakubwa wa kike ambao ni Lata mungu mwanamke, Uza mungu mwanamke na Manata mungu mwanamke.
Anasalitishwa Bilal aweze kutamka kwamba hao miungu ndio wanaostahili kuabudiwa. Yeye anasema ahad, ahad, ahad. Amewekelewa mawe yanaye ni katika mgongo wake, huku anasema Mungu peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa. Leo wewe umekuwa Muislamu, unakutwa kidogo, unapigwa kofi mbili, unaambiwa achana na Uislamu. Utasikia wacha wewe, mimi siamini hiyo dini, siwezi kwenda. Na ni makofi tu. Wale waliwekelewa mawe kwa ajili ya la ilaha illallah. Bilal huyo amenunuliwa na Abubakar Siddiq, ametoa mali yake kumkomboa sahaba mwenziwe ambaye ni Bilal, sahaba mweusi. Angalia, baada ya hayo huyu sahaba faida gani alipata? Huyu sahaba baada ya kupitia shida hiyo yote ni faida gani alipata? Kwa sababu kama nilivyosema, kila penye uzito pana usahali wake. Baada ya kupata haya matatizo, faida ipi alipata huyu sahaba? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim wastaghfirullah wa atubu ilayhi. Alhamdulillah, alhamdulillah wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi murtada. Ndugu zangu Waislamu, na wahusia mara ya pili na kuhusia nafsi yangu juu ya jambo kubwa la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani hakuna jambo lililo kubwa lililopita jambo la uchaji Mungu, na hakuna zawadi kubwa kumwendea Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo imepita zawadi ya uchaji Mungu. Faila khaira zadi taqwa, zawadi nzuri zaidi ya kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala ni zawadi ya takwa ama kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu sahaba Bilal bin Rabah baada ya kuvumilia haya yote akawa ni mmoja wa masahaba 10 waliobashiriwa pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakiwa duniani. Wewe unaonaje? Allah anasema Said, bado uko duniani hujulikani utatoka lini, pengine uko na miaka ingine 20 ama miaka ingine 40, lakini Allah anasema Saidi, umebashiriwa pepo. Wewe ni mtu wa peponi. Hussein, wewe ni mtu wa peponi. Raha iliyoje! Kwani hii dunia haina chochote. Sisi wanadamu ndio tunaona dunia kama ina maana, haina maana yoyote. Wama hayata dunia ila almatau ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni upuzi, haina kitu chochote. Nini hii dunia, nini inatumambia? Haina kitu cha maana. Leo ukisikia umebashiriwa pepo ukiwa duniani utasikiaje? Bilal bin Rabah ni sahaba ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika safari ya Isra wal Mi'raj alisikia nyayo za mtu anatembea kule mbinguni, akashangaa. Anamuuliza Jibril alayhi salatu wasalam, nani huyo nasikia anatembea huku na hali ya kuwa nimeahidiwa mimi kuwa mwanadamu wa kwanza kuingia peponi? Nani huyu tena namsikia huku anatembea? Jibril alayhi salatu wasalam anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyo ni sahaba wako Bilal bin Rabah. Amekuwa mpaka nyayo zake zinasikika huko mbinguni. Kwa sababu gani? Kwani walikuwa hao watu sio watu kama sisi? Hao walikuwa ni binadamu kama sisi, lakini walikuwa na msimamo katika dini. Hawakuingia dini kwa sababu ya maslahi, Waliingia dini kwa ajili ya la ilaha illallah. Leo ukiingia katika Uislamu kwa nia kwamba utapewa, ndugu yangu, utatoka kwa haraka. Siku hizi kwanza hakuna mahala pagumu kwa kupeana kama Uislamu. Katika dini ya Uislamu, Waislamu ndio wamekuwa wagumu wa kutoa sasa. So ukiingia ukidhani kwamba utagawiwa kitu, hakuna. Hapa ingia ukitarajia radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingia ukitarajia pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakulu.